Pendeleo, huenda kesho mkawa marafiki. Katika taarifa nyingine tulionayo, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Bwana Paul Makonda amesema upembuzi yakinifu wa maboresho ya mto Msimbazi eneo la Jangwani utaanza mwezi wa sita, utaanza hivi karibuni ili kukomesha matukio ya mafuriko yanayotokea katika mto huo mara kwa mara, hasa kipindi cha mvua. Oliver Nyeriga anayo taarifa zaidi.
Akizungumza eneo la tukio alipofanya ziara ya kujionea uharibifu uliotokea kutokana na mvua zinazoendelea kunyesha katika jiji la Dar es Salaam, Bwana Makonda amesema changamoto hiyo ya mafuriko katika eneo hilo ambayo ni hatari na inaharibu taswira ya nchi na kwenda kuisha siku za hivi karibuni, na kuwataka wakazi wa eneo la mto huo wahame haraka kwa kuwa wao ni chanzo cha mafuriko hayo.
Na sasa nimesema wako kwenye upembuzi. Mategemeo yetu labda ndani ya mwezi mmoja watakuwa wameshakamilisha ili waje na design inayoweza kuaccommodate mazingira yetu yote including mto Msimbazi. Mto Msimbazi una urefu zaidi ya kilomita 19 na hata mvua ikinyesha kidogo katikati ya mji wetu, lakini tunapata maji mengi kama mvua imenyesha maeneo ya Kisarawe.
Kwa upande wao, baadhi ya watu wanaofanya shughuli zao za kila siku katika eneo hilo wamesema mara kwa mara zinatolewa ahadi ambazo hazitekelezeki, hivyo agizo hilo kama litaanza ni wazi litaleta mabadiliko makubwa katika sekta ya usafirishaji eneo la Jangwani.
Umeona, kwa sababu mimi hapa mimi naathirika vile vile, na sio peke yangu, watu kibao jana wameathirika. Watu wameshindwa kupita hapa, watu wameshindwa kufanya kwenda kwenye shughuli zao.
Kila mwaka mafuriko yanatokea hapa, kila mwaka wanakuja, wanasimama, wanajadili, wanaondoka. Sasa hapa sijui kilichoshindikana ni nini, inabidi waweke miundombinu wezeshi, kwa sababu mto wa Msimbazi ndio mto mkubwa hapa, au sio bwana? Sasa huu mto unapozidiwa maji yanatoka yanakuja barabarani.
Lakini tunashangaa mpaka hivi leo hatujaona hiyo kitu yoyote kinachoweza kufanyika, ambayo unaona wachimbaji wanachimba siku mbili tatu, unakuta hali iko pale pale. Sasa tunachokiomba kitu kimoja, kama kuna uwezekano wanyanyue daraja iwepo juu pamoja na barabara ikiwa iko juu, ili haya maji yapate kwenda baharini kama kawaida inavyopaswa.